Kwenye wanaume naomba tu mnitoe kwa sababu kaua, hafu kafa. Na mimi binafsi mimi tukio la kuwa mimi naliogopa. Na ni bora tu nyie mimi mniite tu mwanamke, lakini mimi naondoka. Lakini mimi nakwambia uhalisia, siku zote mimi huwa naamini kabisa kwamba kunguru mwoga ndio pekee huwa anafanikiwa kuishi miaka mingi. Wewe leo unaona kama mimi labda mimi natania, lakini mimi saizi nakwambia mimi naondoka.
Kia mwanangu Sadiki, hakuna lenye mwanzo ambalo halikosi mwisho. Haya hapa ni maisha ambayo ni challenge tu, kama challenge tu, umeona? Yaani unapitia saizi baadaye yanaisha, umeona? Sasa wewe ukisema kwamba unakimbia, wewe kama nakimbia wewe nenda tu mwanangu. Mimi fresh tu, kama nakimbia wewe nenda, mimi nipo hapa. Utaenda utarudi utanikuta hapa. Umeona?
Nakwambia tena, narudia hii sentence. Kunguru mwoga siku zote huishi miaka mingi. Na mimi ninaamini wahenga zaidi kuliko nyinyi, hususan nikiangalia tatizo kubwa hivi. Kwa mfano, unaona mimi kwamba eti nijiingize kwenye mdomo wa mamba hali ya kuwa najua kabisa nani mamba yenyewe ni mzima. Mimi sasa sitaki matatizo. Kama mnabaki kukomaa kama wanaume, endeleeni kukomaa kama wanaume. Mimi kwa sasa hivi mniite mwanamke, mniite tu mwanamke. Nishakubali mimi ni mwanamke, naondoka mimi.
Nimefaulu kukutana na Efrati na nimemwelekeza kuwa haipaswi kuwa vile. Kwa hiyo sasa ni wewe tu mwanangu kupambania. Jasmine yupo kwa ajili yako pale. Achana na Lea. Kwa nini kila siku Lea na anakutesa? Achana naye.
Unashindwa kunielewa mtu wangu. Sawa. Kwa sababu ni heri kupata kitu kwa shida ukapata kitu kilichokuwa bora zaidi kuliko kupata kitu kwa wepesi mwisho wa siku kaja akakuletea shida. Sijui kama unanielewa.
Sasa kuna haja gani ya kumwaga maji na kujifanya una imani sana kwamba yatazoleka? Haipaswi kuwa hivyo.
Kitu ambacho najua mimi napaswa kumpa muda Lea zaidi, kwa sababu hamna kitu ambacho utakipata kiurahisi.
Sasa ungesemaga toka mapema, eh? Mimi napoteza muda kwa ajili yako. Alafu mwisho wa siku unaweza kuniletea maneno kama hayo mwanangu. Au umesha Lea akakubali nini? Niambie basi.
Nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza. Nahitaji kujifunza kuwa na msimamo zaidi.
Yaani unajifunza kuwa na msimamo alafu unakuwa na imani kabisa. Ushenzi kabisa. Huo ni ushamba. Mkali unamwachaje ule?
Sasa ndugu yangu Zablon, mimi nimekuja hapa, unajua mimi hapa nilipo hapa nina shida. Na tatizo ambalo limenifanya mimi nije hapa, mimi kutokana na hii shida ambayo imetokea, ilibidi tu nitoroke nikajificha kule. Lakini kitu ambacho nimekosea ni kwamba nimeshindwa kuwahi gari. Kwa hiyo ninaomba nijifiche hapa kwako ili kesho niondoke. Nilikuwa naomba tu msaada wako ndugu yangu, sababu kuna shida kubwa ambayo imejitokeza hapo. Ninakuomba msaada wako ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu Sadiki, nimekuelewa. Wewe ni ndugu yangu. Pia nilitamani kujua hiyo ni shida gani iliyotokea. Pia sitaki kuwa mdadisi sana. Wewe ni ndugu yangu, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu, lakini mimi pia siwezi kutoa siri hii kwa sababu kasema iwe siri, na binafsi mimi nataka kulizungumzia hili ni kwamba hata yeye mwenyewe hakuwa kwa kukusudia, yaani kuwa isingekuwa kirahisi rahisi, kajikuta tu kaua. Kwa hiyo nilichokuwa ninakiomba hapo tu, kama alivyosema, inabidi iwe siri na itabaki kuwa siri kwa sababu kaua bila nani, bila kutegemea. Alafu kitu kingine ambacho mimi nakizungumzia hapo ni kwamba Bakari yeye hakukosea, yeye yani hakukusudia kabisa. Mimi naelewa kabisa Bakari hakukusudia kwa sababu kuua, yani kuua sio kitu rahisi, kuua ni kitu kizito.
Ni kweli kabisa. Unataka kusema Bakari kaua na kamua nani, au ndo misemo ya kubeti?
Kwani hujui kwamba Bakari kamua Jasmine? Yani hapo ndo karibu kabisa. Yani huyu ataenda jela. Na mimi ninavyojua sasa hivi, yani tukio lenyewe lilivyokuwa zito, yani huyu jela. Lakini kwa sababu ni siri, amesema tusiseme ni siri, ni siri. Na naomba iwe siri kwa sababu ninaomba iwe siri kwa sababu hii ni siri na mimi sitakwambia chochote na siwezi kuzungumzia chochote kuhusu yeye, kinachoendelea kuhusu yeye, kwa sababu hii ni siri.
Unaona bwana? Kwa hiyo ninaomba hii siri itabaki kuwa ya kwangu na hii ni siri. Kwa nashukuru tu kwa sababu umekubali kunisaidia, lakini hii ni siri ambayo mimi siwezi kukwambia.
Du. Kumbe hiki ndio kinachoendelea. Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa Jasmini haipo tena duniani?
Yani ndo hivyo kwamba Jasmine hatupo naye tena yani, na kitu ambacho mimi ninaogopa zaidi ni kama nilivyokuelekeza kwamba unajua nani, yani kwa mfano Jasmine kaka la Bakari naye Bakari. Lakini najua huko watakuwa wananitafuta. Ninachokuomba kitu kimoja kwamba unishikie begi, alafu ukishanishikia begi mimi nikaangalia watakuwa wananitafuta huko. Ninakuomba tafadhali, nitarudi. Nani? Shikie begi nikatazame huko.
Bakari. Vipi ndugu yangu? Mbona kama sikuelewi? Au huyo mshamba flati kashakukera tena? Sema kama ukera, sema mwanangu kama ukera.
Unajua nini mwanangu Shedi? Wewe unazingua sana. Yaani upo busy na mambo yangu. Mimi mwenyewe yani sipo nayo busy kiasi hicho mwanangu. Yaani unabanana nayo kinoma yani. Yaani mpaka mimi mwenyewe sielewi una shida gani yani. Yaani kama vile mtu ambaye tayari yani nishakuweka ndani yani kama vile mtu wangu yani usije ile. Yaani mambo mengine yani mimi siyajui na nilishayasahau, lakini bado wewe upo nayo. Upo nayo hivi. Unazingua kinoma wewe.
Sasa mimi ni ndugu yako, lazima nijue ratiba yako vizuri, ni save na mambo yako yakae sawa. Sasa unavyonilaumu unakuwa unakosea, ila sijakuuliza hilo swali, nataka tu kujua kwa nini uko hivi ndio uniambie.
Sikiliza. Unazingua na unachosha sana mwanangu. Yaani unachosha sio siri. Laiti ungekuwa karibu na kikosi chetu, haya yote ungekuwa unayajua wewe. Ila kwa sababu uko busy kufuata mambo ambayo yashapita yale ya kale, ndio maana mpaka sasa hivi ndio uko hivyo mwanangu. Unazingua. Mwanangu, mimi hapa nilipo, huu mguu wangu sio safi, sio safi kabisa. Nimeharibu huko nilikotoka mwanangu. Nimeua mimi. Usishtuke. Nimeua bahati mbaya. Mimi mwenyewe sikutegemea kama ingetokea hivyo. Ila ni kwa sababu nini? Yule dogo, yule nani, yule mpuuzi Jasmine yule. Yaani yule sio mwelewa. Yaani ni mpuuzi, yani sielewi yani kwa nini yani niko naishi na yani mimi sielewi. Yaani ni mpumbavu sana. Yaani ni crazy. Najaribu kumwelekeza haelewi. Nikimwelekeza huku aje huku hataki. Namuelekeza ajaye huku hataki. Na mimi nilikuwa na hasira sana mwanangu. Nikaamua kufanya maamuzi. Japo maamuzi yenyewe nimefanya bahati mbaya na mimi sikutegemea. Ila sielewi mwanangu.
Sasa kumbe ni katili kiasi hicho Bakari. Ila sio mbaya, lakini singemuona mshamba Efrati baada ya kumuua Jasmini. Namchukia yule mshamba, namchukia. Namchukia, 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 namchukia. Tungemuua yule baada ya kumuua Jasmini, usingemuua Jasmini kwanza.
Unajua mwanangu unazingua sana. Tena unazingua sio kidogo. Kwa sababu nini? Wewe unazingua. Yaani unazingua mpaka unapitiliza kwenye kuzingua, yaani unakela. Nisikilize vizuri mwanangu. Mimi kama nilivyokuambia, sijaua makusudi. Nimeua tu bahati mbaya. Nimejikuta tu nimefanya hicho kitu. Na kama nilivyokuelekeza mkanda mzima, na wewe mwenyewe unaelewa jinsi alivyokuwa anazingua yule dogo janja. Sasa mimi ningefanya nini? Hata kama ungekuwa ni wewe, najua ungefanya hivyo hivyo. Kwa sababu najua ingekuwa inakuuma brother. Ingekuwa inakuuma na mimi imeniuma, imenifika mpaka hapa kwa koo. Oya. Sasa sikiliza kitu kimoja. Tusiongee sana tukamaliza muda wa serikali. Cha msingi sasa hivi ambacho inabidi sisi tufanye kwa sasa hivi hapa. Sawa? Baadaye tukutane Mtimaua na wale washikaji wetu wengine wote nimeshawaelekezea mkanda mzima jinsi ilivyo, tukafute ushahidi. Au unasemaje mwanangu? Fresh. Tusipoteze muda mwanangu, poa.
Ila usichanganyikiwe baba, tunakutegemea.
Bakari. Bakari, Bakari. Wewe. Yaani afadhali nilipokutana na wewe. Kuna kitu mimi naomba kujua. Naomba unisaidie. Afu au Sadiki ana upungufu wa akili, lakini hapana. Bakari, naomba unisaidie kitu. Tafadhali naomba unisaidie kitu. Yaani haijalishi kina, yaani sijui nisemaje, haijalishi kuna nini kinaendelea. Mimi nitakuwa upande wako. Naomba niambie ukweli. Tafadhali. Mimi hapa nimekusimamisha na hata nisingekukuta hapa nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Naomba kujua Jasmine yuko wapi? Naomba kujua. Mimi kuna maneno unajua nimesikia afu sielewi. Naomba niambie kwa nani, niambie huyo nani yuko wapi Jasmine? Nakuomba tafadhali. Niambie.
Hivi mwanangu, wewe Jasmine ni nani? Ni kuku au ndo salamu ya siku hizi? Alafu achujua mimi wa Tanzania unavyoanza lazima uanze na salamu bwana.
Bakari. Bakari hebu sikia bana. Mimi mwenzako sasa hizi yani nipo kama nimechanganyikiwa, nisamehe tu ndugu yangu. Lakini nilikuwa naomba kujua Jasmine yuko wapi. Yaani hicho ndio kilichokuwa kinarudi kwenye kichwa changu. Na nilivyokuona ndo kabisa nikasahau hata kusalimia. Kwa hiyo naomba unisamehe. Ila hebu nielekeze Jasmine yuko wapi? Na usinifiche kitu, usiogope. Mimi sitakuchoma. Umeona?
Kwa hiyo mimi Jasmine ndo huwaga nakuwa naye. Kwamba anavyoenda huku niwe naye, akirudi huku niwe naye, sijui akifanya kitu gani nipo naye mgongoni, si ndio maana yake? Oya, jishikilie mwana. Jishikilie tena ujishikilie tena, alafu mimi huwaga sipendi dharau. Hizo hapo unazoleta hizo ni dharau mwanangu.
Bana hebu nisikilize kitu kimoja. Mi mbona nimeongea kwa amani tu. Nimeuliza tu kawaida. Unajua jinsi unavyojibu hivyo kwa hasira hasira hizo unanipa mashaka kidogo. Umeona? Kuna haja gani ya kuletana maneno ya ugomvi ugomvi? Mbona mimi naongea kwa amani tu, afu ni swali ambalo linaeleweka kwamba Jasmine yupo kuchota maji au yupo nyumbani au kaenda kwa mdogo wake wapi au yuko wapi. Ni kitu rahisi tu. Tafadhali naomba uniambie. Wewe unavyokuwa mkali hivi unanipa mashaka kabisa, kwa sababu maneno ambayo mimi nasikia kwa Sadiki ndio ananichanganya na nivuruga kabisa, nakwambia. Hebu niambie bana, Jasmine yuko wapi? Na hata kama kuna lolote bali limetokea, nitakuwa upande wako, mimi nakuhakikishia. Nakuhakikishia mimi nitakuwa upande wako, nitakutetea. Wewe niambie tu Jasmine yuko wapi? Nakuomba.
Kwa kile unachoongea kinaeleweka blaza, au unataka niongee kitu gani? Eh? Niongee Kichina? Kijapani au niongee Kihindi? Maana ueleweki mjomba, yani naongea naye kistaarabu kabisa, lakini naona kama uelewi. Masikio yako yameziba au ni nini?
Sasa Bakari, hii mbona inaeleweka tu Bakari, kwamba wewe ujibu tu hivi eleweke basi. Bakari, au kwa vile mimi mgomvi wenu labda. Labda mimi kwa kuwa labda mmeniwenga wenga kwenye kikundi kenu ndio maana unanifanyia hivi. Tafadhali bana, mimi naomba kujua Jasmine yuko wapi? Jasmine yuko wapi? Hebu nisaidie mimi bana, nakuomba. Wewe niambie tu Jasmine yuko wapi? Basi ni hicho tu ninachotaka mimi kujua. Umeona? Iko hivyo. Tafadhali. Naomba unielekeze. Naomba unielekeze. Kweli tena mimi nitakuwa upande wako.
Swala la upande achana nalo kabisa, sawa? Swala la upande achana nalo, kwa sababu mimi najua ninachokifanya, mimi ni mtu mzima najielewa. Kwa hiyo kwa masuala ya upande sije kumtegemea mtu kwenye maisha yangu, unanielewa? Kwa hiyo wewe sasa ninachokuomba sasa hivi, wewe jaribu kufuatilia mambo yako, hakikisha hapo ulipo mwanangu ni umaskini umekujaa, lakini unafuatilia mambo yangu, unafuatilia mara huku mara huku mara huku. Blaza, jitahidi kujiheshimu kama unavyokuheshimu. Usinifanye nikafanye kitu ambacho wanakijiji hapa mtaani wote wakanishangaa, wakaona mimi mbaya, mimi sifai kwa ajili ya ujinga wako. Tafadhali. Alafu kingine, mimi nina kazi nyingi za kufanya. Usione mimi nilivyosimama na mimi na wewe hapa ukajua basi sina kazi za kufanya. Hapa penyewe nilikuwa naenda shambani kuendelea na majukumu yangu. Kwa hiyo tafadhali tafuta chaka la kufanya huu ujinga wako. Kwa hiyo mimi sasa hivi naondoka. Pumbavu.
Bwana. Au kaua huyu. Unaweza kuona kaua kweli. Mbona kama mkali?
Oya, nisikilize Abduli, nimekuita mkuku mkuku hapa, nilikuwa na shida na wewe. Nyumbani kule nimemwacha Sadiki kalala. Na jinsi inavyoonekana bwana Sadiki kaua. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ndugu yangu, twende tukamkamate.
Mbona hebu sikuelewi, unaniletea stori za kiwaki, mbona kama sikuelewi? Ai, Sadiki kaua nini labda? Alikuwa ndani kaua mende au alikuwa na barabara anatembea kakanyaga sisimizi. Eh? Au nyumbani kwao amechinja kuku leo, ameua kuku. Kwamba tukanye supu au? Sikuelewi. Hebu nyoosha maelezo yako. Yaani Umesema yupo kwako. Kama umeshtuka kuhusu begi, jana aliniambia ataenda mjini amepata mchongo. Nadhani ipo hivyo.
Kaka, yule kaua. Mara simuelewi kabisa. Mara sijui jela, mara sijui Bakari, yani kiufupi simuelewi, na ndio maana nimekuja tuende tukamkamate kaka.
Achana naye. Afu ghafla sana kawa kama kichaa. Hebu nenda nyumbani, mimi nitakuja tumshike.
Sawa, sasa fanya kweli. Mimi nishamfungia kwa nje, najua nitamkuta.
Fresh bro, tangulia. Mimi nakuja, ngoja nipitie pingu. Maki naona umeshanipa kitengo cha polisi.
Sawa, nimekuelewa. Jitahidi uwahi kufika. Maana mwenyewe nilivizia tu muda ambao naenda mtoni kwa ajili ya kuhamisha maji, nikaamua nipitie kwako. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, jitahidi kuwahi kufika.